Miaka 9 ya utumishi wangu katika chama nimehudumu katika nafasi zote za uongozi za baraza la vijana, lakini pia kabla sijavuka umri wa kutoka katika baraza la vijana, viongozi wa chama wameniona nafaa kuwa katibu wa chama katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ninakuja mbele yenu vijana wenzangu nikiwaambia nimeaminiwa na baraza katika wilaya yangu, lakini pia nimeaminiwa na chama katika wilaya yangu. Hivyo basi, kuaminiwa na chama hakunifanyi mimi kushindwa kulitumikia baraza langu. Nimefikiria, nimejitathmini na nimeona ninaweza kutoa mchango wa kulijenga na kuliendeleza baraza la vijana wa chama chetu taifa. Na nimerudisha fomu leo ya kugombea nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama, nikiamini katika msingi wa mambo makuu mawili ambayo pia nimekuwa nikiyaishi katika vikao na katika utendaji wa nafasi zote nilizohudumu huko chini. Jambo la kwanza ni uwazi na jambo la pili ni ufanisi. Uwazi ukiwepo, utulivu utapatikana katika chama, jambo ambalo niligundua limekosekana Kigamboni, na nilivyolipeleka hilo jambo Kigamboni imetulia na chama kinaendelea vizuri. Baraza la vijana ni baraza ambalo halijaota from nowhere. Ni baraza lililojengwa kutoka katika katiba ya chama, ni baraza lilokuwa na mwongozo wake ambao katika sura ya 3 ya mwongozo 3.1 inazungumza malengo ya baraza. Hivyo basi, kutokana na baraza kuwa na malengo katika mwongozo wake, lakini pia sura ya 3.2 kazi za baraza, sura ya 3.2 kipengele A mpaka I kinazungumza nini majukumu na kazi za baraza letu. Hivyo basi, kwa ufanisi mkubwa nikifanikiwa kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hili kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa kamati tendaji ya BAVICHA, wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu na wanachama wote, tutahakikisha ngazi zote za baraza letu kuanzia juu mpaka chini, kila mmoja anatimiza wajibu wake. Anayeshindwa kutimiza wajibu wake tujue anashindwa kwa sababu gani, anayetakiwa kusaidiwa tumsaidie vipi, ili baraza letu litimize malengo yake ya kusaidia chama chetu kuielekea njia yake ya kushika dola.
Nikiwa kama kijana wa chama hiki, lakini kubwa kabisa nikiwa kama kijana wa taifa hili, nimetia nia, nimechukua fomu na leo nimekabidhi fomu kwenye ofisi za makao makuu ya mabaraza kwenye nafasi ya katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwa sababu nimejitathmini, nimeona natosha kuwa katibu mkuu wa baraza hili. Kwenye miaka yangu 5 ya uongozi naahidi kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa naahidi kutengeneza vijana viongozi ndani ya taasisi ili waje kuwa viongozi nje ya taasisi. Lengo la kipaumbele hiki ni kuhakikisha viongozi wa BAVICHA wanaenda kuwa viongozi wa kutatua changamoto na matatizo ndani na nje ya baraza. Tunahitaji uongozi wa BAVICHA ukawe kimbilio la vijana wote ndani na nje ya taasisi yetu. Kipaumbele hiki tunaenda kukifanikisha kwa namna ifuatayo. Mosi, kutoa mafunzo ya uongozi kwa viongozi wote wa mabaraza kwenye ngazi tofauti tofauti. Pili, kutengeneza mkakati wa uwepo wa wakufunzi, kwa Kiingereza mentors, wa vijana viongozi ndani ya taasisi zitakazokuwa lakini tatu, tunaenda kutengeneza mikutano ya kitaifa na mikutano ya kimikoa. Mikutano hii itasaidia kujadili ajenda zitakazokuwa zimezaliwa kwa kipindi hiko zinazowahusu vijana.